Rais wa Marekani Donald Trump amemuuliza Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa waliokutana Ikulu ya White House Marekani Mei 21, 2025 kwamba kama serikali yake haiungi mkono ubaguzi na mauaji ya wazungu nchini Afrika Kusini, kwa nini hadi leo hawajamkamata kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighters EFF na mbunge wa bunge la Afrika Kusini Julius Malema ambaye alitangaza hadharani mbele ya umati wa watu kuwa wazungu wanapaswa kuuawa na kupokonywa ardhi yao. Trump aliuliza swali hili muda mfupi baada ya Trump kuagiza TV iwashwe na kumuonesha Ramaphosa jinsi baadhi ya viongozi na wanaharakati nchini mwake akiwemo Malema walivyotangaza hadharani kile Trump alichokiita ni ubaguzi wa wazungu na kuwapokonya ardhi zao, ambazo licha ya kutazama video hiyo, Ramaphosa aliendelea kusisitiza kwamba serikali yake haiungi mkono mauaji ya watu. Trump amehoji kwa nini hajamkamata yule mwanaume Malema. Anasema wazungu wauawe, wauawe wazungu, kisha anacheza huku anarudia kauli yake. Sina uhakika, lakini nadhani mtu akisema wauawe watu fulani anapaswa kukamatwa haraka. Yule alikuwa anaongea kwenye uwanja wenye mamia ya watu na kuna wazungu wenye mashamba yao, tumeona video wanauawa. Itakumbukwa katika siku za nyuma, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alimjibu Rais Donald Trump aliyetangaza kusitisha misaada nchini humo kisa madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu na wazungu kunyanyaswa na kupokonywa ardhi zao wanazomiliki, ambapo Ramaphosa alimtaka Trump aache kuingilia ya Afrika Kusini kwa kuwa hayamuhusu na kusema ardhi ya Afrika Kusini sio ya Trump, hivyo hana haki ya kuwapangia cha kufanya. Mkutano wa viongozi hao umeitishwa ili wazimalize tofauti zao na kurejesha ushirikiano upya, ambapo Trump alimtaka Ramaphosa kukiri kuwa wazungu wanabaguliwa nchini mwake, na alipokataa ziliwashwa TV na ushahidi wa nakala nyingine muhimu na karatasi na picha pamoja na video zinazoonyesha mashamba ya wazungu yanayodaiwa kupokonywa nchini Afrika Kusini.
So you denounced that type of language in the video that you saw?
Oh yes, we've always done so. As government, as my own party, we are completely opposed to that. We, in 1955, adopted a document which said South Africa
We have dead white people, dead white farmers mostly. And you take a look at Australia, they're being inundated and we're being inundated with people that want to get out. And their farm is valueless. It's valueless. And they just want to get out with their life. And this is a very serious situation.
Langu jina ni Wilson John na hii ni Jimbi TV.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.